Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Nezia Masinde, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Amani. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi azindua rasmi jengo jipya la afisi kuu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Wananchi wa kitongoji cha Kazaroho kilichopo eneo la Njalila wilayani Songea wameiomba serikali kuingilia kati migogoro ya mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji. Zaidi ya vijana wabunifu 5,000 wanufaika kupitia jukwaa la ubunifu na matumizi ya teknolojia la Sahara Sparks. Na katika habari za kimataifa, idadi ya vifo kutokana na ghasia ya Syria yafikia 248. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua rasmi jengo jipya la afisi kuu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC lililopo Maisara mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali kuimarisha mazingira bora ya utendaji wa taasisi hiyo. Taarifa zaidi inasomwa na Goodluck Msola.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati wa hafla uzinduzi wa jengo hilo, ambapo pia amefungua afisi ya wilaya Magharibi B na kusisitiza kuwa ujenzi wa majengo hayo ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haikusita kugharamia ujenzi wa makao makuu ya tume hiyo pamoja na afisi za wilaya kwa kutambua umuhimu wa taasisi hiyo katika kuhakikisha chaguzi huru na haki na kuaminika.
Hatua ya kujenga majengo ya ofisi za Tume ya Uchaguzi ni utekelezaji wa moja ya ahadi zangu nilizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu ya mwaka wa 2020. Aidha, hatua hii inaenda sambamba na dhamira ya serikali ya kujenga ofisi zake ili kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi na kutolea huduma yanayozingatia pia watu wenye mahitaji maalum. Hivyo serikali imechukua hatua za ujenzi wa ofisi hii mpya na ya kisasa kama tunavyoendelea kwa ngazi za wilaya ili kuwapatia viongozi na watumishi wa tume mazingira bora katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Nakiri kuwa hiki kilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha kupatiwa ofisi zenye hadhi na viwango stahiki. Nafurahi kwamba serikali imetimiza ahadi hiyo ya ujenzi wa ofisi zenye mazingira mazuri yanayoendana na hadhi ya tume.
Kwa mujibu wa taarifa ya kitaalamu, Dr. Mwinyi amesema kuwa serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 14.1 kwa ajili ya mradi huo uliojengwa na kampuni ya ujenzi ya CRJE na kutoa wito kwa watendaji wa tume hiyo kuzitunza ofisi hizo ili ziendelee kuwa katika ubora. Akizungumza katika hafla hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah amempongeza Dr. Mwinyi kwa uongozi wake unaoacha alama katika nyanja tofauti na juhudi zake za kuimarisha utendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na misingi ya demokrasia hapa nchini.
Ni siku ya historia Mheshimiwa Rais, katika legacy nyingi ambazo umeziweka Zanzibar, na leo hii ni legacy nyingine. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais, kwa pamoja na wenzangu wote kukushukuru na kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ambayo umeifanyia Zanzibar katika kipindi chako cha utekelezaji wa majukumu yako ya serikali ya awamu ya 8 ukiwa kiongozi mkuu wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asante sana kwa yote mazuri ambayo ume.
Naye mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, Jaji George Joseph Kazi amesema kukamilika kwa ujenzi huo ni kielelezo thabiti na dhamira ya kweli ya Rais Dr. Mwinyi ya kuwapa wananchi huduma bora pamoja na kuimarisha utekelezaji wa majukumu ya Tume ya Uchaguzi. Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi wakuu wa serikali pamoja na vyombo vya dola, watendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, viongozi wa vyama vya siasa, taasisi za ujenzi pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema serikali imejipanga kuinua wawekezaji wazawa katika sekta ya chumvi kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kupunguza tozo za leseni kutoka shilingi 45,000 hadi 20,000 pamoja na kuanzishwa kwa viwanda vya kuchakata chumvi ndani ya nchi. Taarifa zaidi tuungane na Recho Chacha.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kufunga mkutano mkuu wa chama cha wazalishaji wa chumvi Tanzania TASPA, Waziri Mavunde amesema moja ya hatua muhimu ni uzinduzi wa kiwanda cha kuchakata chumvi Kilwa ambacho kinatarajiwa kuanza kazi mwezi Agosti mwaka huu.
Na mpaka ninapozungumza nanyi hivi sasa kiwanda hichi kimeshaanza ujenzi wake Na kitakamilika mwishoni mwa mwezi wa 8. Kitaanza kutoa fursa hii kubwa kwa wadau wa chumvi hapa nchini Tanzania. Sambamba na hilo, moja ya eneo lingine ambayo pia ilikuwa ni changamoto kubwa ilikuwa ni kodi ya pango ambayo ilikuwa inatozwa kwenye leseni, na wakulima wengi wa chumvi walikuwa wakitoa malalamiko kwamba ni kubwa sana, na waliwasilisha kwetu kama serikali tuweze kuangalia namna nzuri ya kuweza kutatua changamoto hii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TASPA Hawa Ghasia amesema chama hicho kimeridhishwa na hatua zilizochukuliwa na serikali kwani zinatoa dira mpya ya uhai wa sekta hiyo, na kuongeza kuwa kwa sasa hakuna ruhusa ya kuagiza chumvi kutoka nje ya nchi bila serikali kushauriana na chama hicho.
Sasa hivi swala la uingizaji chumvi kutoka nje limedhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Kabla mtu yoyote hajaagiza chumvi, tunaulizwa kwanza TASPA. Tukishawahakikishia kwamba kwa kweli sasa hivi hatuna chumvi, ndio serikali inatoa kibali, mtu anaingiza chumvi ndani. Kwa hiyo hiyo imesaidia sana kuweza kuongeza bei ya chumvi yetu katika maeneo yetu. Lakini pia umemsikia Mheshimiwa Waziri, sisi wazalishaji wa chumvi, ili upate chumvi bora unahitaji eneo kubwa sana, na tulikuwa tunalipa shilingi 45, 48 kwa heka. Sasa baada ya kukutana na Mheshimiwa Waziri tukakubaliana tupunguziwe mpaka shilingi 20, na amesema hiyo imepita. Sasa hivi kanuni zinaandaliwa.
Nao wadau mbalimbali wa sekta hiyo wamepongeza juhudi za serikali, ambapo mwekezaji na mmiliki wa viwanda vya Bagamoyo Sea Salt na Bagamoyo Salt Works Richard Stanley pamoja na wadau wengine wametambua jitihada hizo na kuitaka serikali kuendelea kushughulikia.
Na maombi mengi miaka ya jana na juzi, mengi sana, na komiti inafanya kazi na peleka maombi kwa Dodoma, na jibu napata toka Mheshimiwa Waziri ni mzuri sana, na sekta ya chumvi nafikiri inakwenda mbele vizuri sana.
Pia ametuhakikishia kuhusu ushirikiano ambao ameuonyesha na ambao ataendelea kuuonyesha kwa wakulima wa chumvi, hususan katika upatikanaji wa chumvi iliyo bora.
Kusisitiza kwamba chumvi kusema kweli ni kiungo muhimu katika makuzi ya binadamu na katika makuzi ya generation ambayo ina akili timamu na ubora wa afya ya binadamu. Kwa hiyo tunaomba kila tunapoelekeza kilio chetu kwa serikali tusikilize.
Nashukuru leo tuko na waziri na mambo ambayo tulikuwa tunayapigania au niliagizwa na wazalishaji chumvi kuyapeleka kwa waziri kupitia FEMATA, yote yamekamilika na yameenda kwa wepesi kabisa.
Ni taarifa yake Recho Chacha. Wananchi wa kitongoji cha Kazaroho kilichopo eneo la Njalila, halmashauri ya wilaya Songea, mkoa wa Ruvuma, ambao ni wakulima wanaoshiriki kwenye skimu ya umwagiliaji ya Njalila, wameiomba serikali kuingilia kati na kusimamia amani ambayo imetoweka katika eneo hilo kufuatia migogoro ya mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji. Tuungane na Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma.
Wananchi hao wametoa wito huo wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile alipotembelea eneo la bonde la mto Njalila ambalo limetengwa na serikali kwa ajili ya shughuli za kilimo. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mkuu wa wilaya kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi, wamesema kuwa wamekuwa wakiishi kwa hofu kufuatia makundi ya ng'ombe kuvamia maeneo yao ya kilimo na kusababisha uharibifu mkubwa wa mazao na miundombinu ya umwagiliaji, hali inayohatarisha amani na usalama kwa jamii katika eneo hilo na kuwarudisha nyuma kiuchumi.
Amewahi kuchungiwa shamba lake na akapigwa na yule mchungaji alikuwa na kisu akamwambia na kuua. Alikuja mtoto wa yule baba mfugaji mbele ya sisi anasema kwamba nikuue ili baba yangu alipe. Hivi kweli mkuu wa wilaya, inawezekana Watanzania tutishiane mauaji? Nilimpigia simu mwenyekiti wa kijiji nikamuuliza, mwenyekiti, amani iko wapi Tanzania? Kama tuna amani, maneno yanatamkwa, watu hawajui kwamba kuna serikali. Kwa nini wauane wakati mtu amechungiwa shamba lake? Ili nisikitisha na sana, mkuu wa wilaya naliweka mezani kwako. Amani kati ya mkulima na mfugaji, naomba uisimamie.
Watu wanapenda kulima mpunga huu wa kiangazi. Changamoto kuwa ng'ombe bado pia, yani ni kero kubwa mno. Mitaro ambayo tumetumia gharama ya wanaskimu kuisafisha, leo ikienda imebomoka mitaro. Kwa hiyo tulikuwa naomba mkuu wa wilaya ili swala utushughulikie.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile amemwagiza mtendaji wa kijiji kuhakikisha kuwa eneo hilo linakuwa na askari mgambo watakaosaidiana na polisi kata katika kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa amani na kulinda miundombinu ya kilimo. Aidha, amewataka wafugaji kufuata sheria na taratibu za nchi ikiwemo kufanya shughuli za ufugaji katika maeneo rasmi yaliyotengwa na serikali.
Na serikali za vijiji ni serikali kama serikali zingine. Mnapaswa na ninyi kuwa na mgambo, na kila kata tumeweka askari polisi kata. Hawa ni walinzi wa amani katika maeneo haya ili kufanya kazi ambayo polisi walitakiwa kufanya. Polisi kata yuko pale, apewe taarifa mara moja, na kama polisi kata hajafanya hilo, niambieni mimi, na ndio maana leo nitaacha namba ya simu hapa. Kwa hiyo niwaombe sana wafugaji, heshimuni sana wakulima, na wakulima heshimuni wafugaji. Mnaweza mkaishi wote pamoja bila hata kuharibiana maisha.
Tunajua kwamba ni haki ya Mtanzania yoyote kuishi katika eneo lolote na kufanya shughuli katika eneo lolote, lakini unatakiwa ufate sheria katika eneo hilo. Kila eneo kuna utaratibu wake, kuna haki na wajibu. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ninaomba sana wafugaji muweze kufata taratibu ambazo kijiji kimeziweka.
Ni taarifa yake Innocent Horomo. Wakati dunia ikiwa katika kiwango cha pili cha akili unde nchini Tanzania, kiasi cha watumiaji pamoja na ubunifu wa akili unde imekuwa na kuchangia taifa kuwa miongoni mwa mataifa yanayofanya vyema katika matumizi ya akili unde. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA nchini Dr. Nkundwe Mwasaga amesema kutokana na kasi ya ukuaji wa matumizi ya akili unde nchini, wanatarajiwa kuwakutanisha wadau kupitia jukwaa la akili unde nchini litakalofanyika mwezi Julai, ambapo pia Tanzania kwa mara ya kwanza inatarajiwa kuendesha mashindano ya akili unde kwa kundi la vijana.
Mwezi wa tatu yalifanyika mashindano ya Afrika. Katika tuzo 10 za mashindano hayo ambayo yalifanyika na taasisi ya Afrika inayohusiana na mambo ya mawasiliano, katika tuzo 10 Tanzania ilipata tuzo 5. Na hao vijana tumewaalika waje kuonyesha hizo bunifu zao na pia waweze kuwasilisha na kujadiliana na watu ili tuweze kujenga vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya ubunifu na vile kutumia teknolojia hii.
Aidha, Mwasaga amesema kutokana na kasi ya ukuaji wa matumizi ya akili unde nchini, ni vyema watumiaji wakazingatia maadili na sheria zilizopo nchini ili kuepuka matumizi yasiyofaa, huku akieleza mjadala uliopo duniani juu ya uwepo wa kanuni na sheria za kulinda matumizi ya akili unde.
Masuala ya maadili ndio ni masuala ambayo yanaifanya akili unde iwe na mahusiano na binadamu kabisa. Sisi binadamu wote tunaweza kufanya shughuli zetu vizuri kazini na vitu vingine kwa sababu kuna misingi ambayo ipo. Ndio ustaarabu ambao tumejitengenezea. Kwa kuwa akili unde inaanza kuwa na uwezo kama binadamu, kama sisemi kama ni sawa sawa kabisa, ni kama. Kwa hiyo masuala ya maadili lazima yaangaliwe. Kwa mfano, wanasema kama mtu anatumia akili unde kuchuja watu walio apply kazi. Sasa sisi ni muhimu tujue kwamba huo mfumo, je, hauna upendeleo? Si ndio? Je, unatunza taarifa za watu binafsi na vitu vingine? Kuna vitu fulani ambavyo vinaangaliwa katika eneo hilo la maadili ili kuhakikisha kwamba huo mfumo kweli unafanya kazi. Kama mfumo unatoa maamuzi, basi huo unatoa maamuzi katika misingi ambayo sisi binadamu tumekubaliana nayo.
Hata hivyo, amebainisha kuwa Tanzania kwa sasa imeshashinda tuzo 4 katika mashindano ya akili unde duniani yaliyokuwa yakiendeshwa na ITU, ambapo yamemalizika hivi karibuni, huku moja ya taasisi ya Tanzania iliyoshinda ni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufuatia kubuni mfumo maalum wa akili unde ambao unawezesha matumizi ya akili unde katika kuhudumia wananchi.
Ni taarifa yake Goodluck Msola.
Maafisa usimamizi wa uchaguzi ngazi ya majimbo na maafisa manunuzi katika mikoa ya Njombe, Iringa na Ruvuma wamepewa mafunzo maalumu ya uzingatiaji wa sheria na maelekezo ya usimamizi wa uchaguzi ngazi za majimbo, kata na ngazi ya vituo ambako kura zitakuwa zinahesabiwa, na kwamba baada ya mafunzo hayo kukamilika yataelekezwa kwa watendaji wa vituoni. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka Njombe.
Awali kituo hiki kimezungumza na baadhi ya waratibu wa uchaguzi wa mikoa ya Njombe, Iringa na Ruvuma, akiwemo Nathan Msovera, mratibu wa uchaguzi mkoa wa Iringa, ambao wamesema wamejiandaa vizuri kwenda kufanya kazi muhimu ya kuhakikisha wananchi wanashiriki kuwachagua viongozi kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria za nchi zinavyowataka.
Tumejipanga vizuri kabisa. Hizo changamoto ambazo unasema zilitokea kipindi cha nyuma, sidhani kama zitatokea kwa sasa hivi, kwa sababu ya maandalizi makubwa sana ambayo yamefanywa na tume.
Kimsingi tumejiandaa kikamilifu. Kama unavyoshuhudia leo kuna mafunzo ngazi ya mkoa kwa maana ya waratibu wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi. Lengo la mafunzo ya leo tupate elimu ya namna ya mchakato mzima wa uchaguzi utakavyoendeshwa ili sisi tufanye kazi yetu kwa ufanisi zaidi siku ya uchaguzi.
Wananchi wajiandae tu na uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iko makini, lakini inaendesha mambo yake kwa utaratibu mzuri kabisa, maandalizi yako vizuri, lakini watendaji wake pia wako makini na wanaendelea kujengewa uwezo ili watekeleze jukumu lao kwa ufanisi. Kwa wananchi wawe na amani, wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kwa upande wake, Lewis Mnyambwa, mratibu mkuu wa uchaguzi kwa mwaka 2025 mkoa wa Njombe, amewataka wasimamizi na waratibu wote wa uchaguzi kwa ngazi zote kwenda kufuata sheria na kanuni za uchaguzi kwa mujibu wa viapo walivyoapa kabla ya kwenda katika utendaji wa kazi yao kwenye uchaguzi hapo Oktoba mwaka huu 2025.
Uzingatiaji wa sheria na maelekezo ya wasimamizi wa ngazi za majimbo, ngazi za kata na hadi ngazi ya vituoni kule ambako zoezi la upigaji kura na uhesabuji wa kura utafanyika. Ngazi ya mafunzo ya leo yamehusisha wasimamizi wa majimbo na wasimamizi wasaidizi katika ngazi ya jimbo kwa maana ya halmashauri. Baada ya mafunzo haya, hawa ambao sisi tumewezeshwa na tume, tuna wajibu wa kwenda kufundisha wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, lakini pia baada ya ngazi ya kata kuna mafunzo yatakuwa yaendeshwe kwa wale watendaji wa vituoni, wale ambao ndo ngazi ya msingi kabisa watakaokutana na wateja ama wananchi wanaokuja kupiga kura, ambao watakuwa na wajibu pia wa kuhesabu kura na kutangaza ama kubandika matokeo ya kila.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa wananchi kuhakikisha wanatumia haki yao ya msingi ya kikatiba kujitokeza siku ya uchaguzi kwenda kuchagua viongozi wanaowataka kwa kutumia haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi.
Mtazamaji wa TVE, ni mafunzo kwa waratibu wa uchaguzi wa mikoa mitatu ya kusini mwa Tanzania, Iringa, Njombe na Ruvuma. Na mafunzo haya yamefanyika katika halmashauri ya mji wa Njombe. Kutoka hapa mkoani Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ni taarifa yake Ibrahim Mlele kutoka Njombe. Katika kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini, Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho limetumia zaidi ya shilingi milioni 889 kujenga na kufanya ukarabati wa zaidi ya vyumba vya madarasa 12, ofisi ya walimu na matundu 16 ya vyoo katika shule ya msingi Msewe iliyopo wilayani Ubungo. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya makabidhiano ya ujenzi huo, mkuu wa wilaya ya Ubungo Wakili Albert Msando amelishukuru kanisa hilo na kusema kuwa serikali inatambua na kuthamini uwepo wa taasisi mbalimbali ikiwemo za dini na kwamba itaendelea kushirikiana na taasisi hizo ili kutimiza lengo la kuimarisha huduma muhimu za jamii. Msando amesema kuwa kukamilika kwa vyumba hivyo 12 vya madarasa inawezesha shule hiyo kwa sasa kuwa na ziada ya vyumba 4 vya madarasa. Hivyo ameeleza kuwa endapo kuna upungufu kwenye shule jirani, vyumba hivyo vya ziada vinaweza kutumika.
Kwanza dhibitini uharibifu. Kabla ya kuanza kufikiria unapata wapi fedha za kufanya matengenezo, zuia uharibifu usitokee. Hakikisheni mnawafundisha watoto vizuri namna bora ya kutumia na kutunza majengo haya. Kuvunja madawati, kupanda juu ya madawati, kuchafua ukuta, kuharibu balbu ambazo zimewekwa kule na mambo mengineyo mengi, ni lazima muweze mkayadhibiti. Lakini mtayadhibiti vizuri au watayadhibiti vizuri kama wanafunzi wenyewe ndio watakuwa watunzaji wa kwanza wa majengo haya. Kwa hiyo ni lazima Tuwape elimu vijana wetu waweze kutunza maeneo haya, lakini na wananchi wa Msewe baada ya kupata msaada huu mkubwa, na wenyewe wachangie maendeleo yao, tuwashirikishe. Mwenyekiti wa mtaa yuko hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimemwona yuko hapa, wakae na wananchi basi wakaboreshe lile jengo pale, kwa sababu ukipata mwalimu mmoja au wawili wanakaa katika eneo la shule, kwanza watafika shuleni mapema, pili watasimamia majengo haya yabaki kuwa salama.
Kwa upande wake, Rais wa Steki ya Dar es Salaam ya Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, Juventus Rubona, sanjari na kuahidi kuendelea kushirikiana na serikali, ameitaka jamii kuwa na utamaduni wa kuchangia maendeleo na kwamba kanisa hilo limekwisha tumia takriban shilingi bilioni 4.2 kusaidia ujenzi wa miradi ya elimu na afya wilayani Ubungo.
Mradi huu kwa jumla yake umetumia milioni 889 kwa ajili ya ukarabati pamoja na kuweka miundombinu ya maji kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Sisi kama kanisa hatuchagui. Sisi tunafanya kazi sambamba na serikali ambayo inatoa huduma kwa wananchi wake. Kwa hiyo uongozi wa kanisa wao wanawasiliana na uongozi wa manispaa ya Ubungo ambao wenyewe hutuonyesha vipaumbele wa vile wanavyohitaji, si tu kwa upande wa shule, lakini vile vile hata kwa upande wa afya, hata kama ni kwa upande wa maji.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msewe, Dastan Tobias, ameshukuru kwa msaada huo na kuahidi kusimamia utunzaji ili ujenzi huo uwe na tija ya kuboresha elimu.
Ujenzi wa miundombinu mipya iliyojengwa kwa hisani ya Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Wametujengea madarasa mapya 12 na pia wamejenga vyoo vipya vya kisasa matundu 16. Pia wamekarabati madarasa 4 na pia jengo la utawala na vifaa vingine vya matenki ya maji lita 15,000 pamoja na stendi ya tenki ya kuhifadhia maji.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Wananchi wanaoishi uwanja wa ndege mkoani Singida wameiomba serikali kumalizia soko la bidhaa mbalimbali ili wapate unafuu wa kufuata bidhaa mbali na eneo hilo. Kwa undani wa taarifa hiyo tuungane na Amini Nyaungo.
Baada ya kusimama kwa ujenzi wa soko hilo lililopo karibu na uwanja wa ndege mkoani hapa, wananchi wameomba serikali kumalizia ili wapate huduma karibu na kupunguza gharama za nauli za kwenda mjini kutafuta bidhaa.
Kuna soko letu hapa limejengwa muda mrefu sana, halijakamilika. Endapo lingekamilika kwa kipindi hichi lingetusaidia sana. Maana tunapokuwa tunataka mahitaji yetu lazima twende mjini au Jineli. Tunatumia muda kufata mahitaji yetu huko, pia ni gharama. Lakini tutakapojengewa hapa tutapunguza ule muda, pia na gharama zitapungua.
Sisi tunaenda mbali mpaka utafute 1000 ndio uende sokoni. Muda wa kurudi naweza nikaondoka hapa saa 4, naweza nikarudi saa 6. Kwa hiyo sasa huo muda nitakuwa nimechelewa labda kupikia watoto, lakini likiwa hapa karibu nitapika haraka haraka.
Sisi tunaomba manispaa wamalizie majengo haya na watufungulie rasmi kwamba iliwe soko, hata kama ni gulio la mara moja kwa wiki ijulikane.
Kwa upande wa mwenyekiti wa kitongoji hicho Barnabas Mahinya, anauthibitishia umma ramani nzima ya eneo hilo.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo ni wazi, mengine ni masoko, na hapa niliposimama ni eneo la soko, limeteuliwa na liko kwenye ramani muda mrefu, na wakati huo kulikuwa na pori, lakini hili eneo halikuguswa kwa sababu ni eneo la soko. Kipindi cha nyuma katika eneo hili wananchi wote tuliamua kuja kufanya usafi ili tuanzishe vibanda vya soko.
Na serikali pia ya manispaa ya Singida wamewaupoza moyo wananchi kuthibitisha kuwa uwepo wa fedha za ujenzi wa soko hilo.
Na kwa kuona umuhimu wa machinga wenyewe, tumetenga fedha katika mwaka huu wa fedha unaoanza mwezi Julai 2025/26 kiasi cha shilingi milioni 25 kwa ajili ya umaliziaji wa ofisi hiyo ya machinga. Kwa hiyo wakati wowote serikali itakaporuhusu sasa matumizi yaanze kutumika ndani ya mwaka huu wa fedha, Nafikiri swala la umaliziaji ofisi ya machinga litaanza.
Ni taarifa yake Amini Nyaungo. Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimebainisha kuwa kimeandaa sera madhubuti zitakazosaidia kuinua wachimbaji wadogo wa madini endapo kitapewa ridhaa ya kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza leo mkoani Geita mara baada ya kurejea kutoka mkoani Kagera, mkurugenzi wa habari na mawasiliano kwa umma wa chama hicho John Mrema amesema CHAUMMA imejipanga kuhakikisha maeneo yenye shughuli za uchimbaji hususani ya dhahabu kama Geita yanajengwa viwanda vya uchenjuaji ili kuongeza thamani ya madini na kunufaisha jamii kwa ujumla.
Swala la wachimbaji wadogo ni kweli wana changamoto kubwa sana, wana vifaa duni, hawana dirisha la kuwapa mikopo. CHAUMMA, nidokeze tu kwenye ilani yetu, tumesema kwenye halmashauri zote zenye wachimbaji wadogo wadogo tunakwenda kufungua dirisha la kuwapatia mikopo wachimbaji wadogo kwenye halmashauri, kwa sababu ukiwapatia mikopo wakaweza kununua zana za kisasa, ukiwakopesha vifaa vya kisasa wakachimba, watapata dhahabu kwa wingi, wataweza kuwaajiri vijana wengine.
Aidha, alieleza kuwa chama hicho kitaanza mapitio ya sera ya madini na ardhi ili kuhakikisha wananchi wanaochimba katika maeneo yao wanapata haki stahiki, tofauti na sasa ambapo serikali huchukua ardhi ya wananchi na wao kuambulia fidia kidogo, huku madini yakiwanufaisha watu wachache wenye uwezo mkubwa wa kifedha.
Miliki kilicho juu ya ardhi na kilichoko chini ya ardhi. Ukipata madini kwenye shamba lako, madini shamba lako liwe ndio mtaji wa kupata hisa kwa wachimbaji watakao kuja. Tofauti na sasa, bangi ikikutwa shambani kwako ni ya kwako, si ndio? Lakini madini yakipatikana na unafukuzwa kwenye hilo eneo. Sasa sisi CHAUMMA tunasema sera ya ardhi ya nchi hii lazima ibadilike ili wananchi wakanufaike na rasilimali. Wananchi wa Geita hana mtaji, lakini shamba lake lina madini kama mtaji wake.
Upande wake, naibu mkurugenzi wa sheria, katiba na haki za binadamu wa CHAUMMA Esther Frano amesema kuwa chama hicho kimejipanga kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kwamba wao si waumini wa kususia uchaguzi.
Na sisi tunawaambieni ya kwamba tumejipanga kwenda kupigana ndani ya box la kura, kwa sababu lazima tuweke wawakilishi kwenye vyombo vinavyoenda kufanya maamuzi. Ajira za watu, za vijana wetu, barabara na mahitaji yote ya muhimu ya msingi ambayo tunataka tuyapate kama sisi wananchi, ni siasa ambayo inafanyika kwenye majimbo, kwenye halmashauri zetu na madiwani wetu. Tukipata madiwani wazuri ambao wanaenda kutuwakilisha, ndio ambao wanaenda kutusaidia.
Wakati huo huo, chama hicho kimeendelea na zoezi la utoaji wa fomu kwa wanaowania nafasi za udiwani na ubunge katika mkoa wa Geita, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Nezia Masinde. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.